Kwa ujumla niseme kama wanadamu, wanadamu hukosana wakaelewana. Hatusemi serikali labda tuko safi hatuna makosa, hapana. Inawezekana kabisa kuna mapungufu, na hakuna serikali yoyote duniani sio mapungufu, lakini wanakaa wanazungumza na kuondoa mapungufu yaliyopo. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kukaa kuzungumza na kuondoa mapungufu yaliyopo. Nimepata salamu, wanasema tutakubali tu kukaa na serikali ikiwa watafanya moja, watafanya mbili, watafanya tatu. Serikali hii si ya kuamrishwa wala kupewa maelekezo. Tumewataka wenzetu tuzungumze, waje kwenye meza tuzungumze. Na nimepata salamu za wengine wanaowapa nguvu. Hakuna mazungumzo mpaka mumwachie huyu, mufanye hili, mufanye hili.
Tufanye chochote.
Hiyo inatokea ndani ya nyumba tu. Ndani ya nyumba tu. Baba ukishamkera mama, ukimrudia jioni anakuambia sitaki mpaka ufanye hili na hili. Na utafanya ili maridhiano yaende. Uongo kweli? Sasa serikali haipewi masharti hayo. Serikali haipewi masharti hayo. Labda serikali ya wanafunzi kwa walimu wao, hilo linakuwa. Serikali ya wanafunzi hamtapata hili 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 mpaka mfanye hivi, wanafunzi watafanya. Lakini sovereign state yenye kujielewa na kuendesha mambo yake, Kama ni Watanzania wa kweli na wanaumwa na Watanzania kama wanavyosema. Maana mara nyingi wanasema oh, tunasema kwa ajili ya wananchi. Na ujiuliza wepi? Wepi? Kama kwa ajili ya wananchi, wananchi walishasema, walishatoa maamuzi. Wameipa CCM 97%. Hayo ndio maamuzi ya wananchi.
Mimi mimi sielewi, anasema asilimia wameshinda kwa 97%.
Wananchi wanaowasemea wao wepi?
Leo hapa nasikia nasema 97% ni kweli ya wapiga kura.
Alafu wanahoji kwa nini 97%? Kwa nini isiwe?
Au ndo nimeelewa vibaya?
Waswahili wanasema paukwa pakawa. Wao hawakuwepo, na wale 16 waliokuwepo ni wadogo sana. Wao ambao wangetingisha CCM hawakuwepo. Hakukuwa na Chadema, hakukuwa na ACT, ndio ambao tungekwenda nao. Na sisi tulijitayarisha kwamba tunakwenda kupambana na vyama vyenzetu vikubwa. Hawakuwepo. Mwananchi afanyeje? Tunataka kuambia hata hawa wafuasi wao walipigia Chama cha Mapinduzi. Walipigia Chama cha Mapinduzi. Wale wanaohoji kwa nini 97%, hiyo ndio kilichotokea. Ni 97% ya waliopiga kura, sio ya Watanzania wote. Ya waliopiga kura ni 97%. Kazi imefanyika, kampeni imefanyika, na watu wameelewa, wamepiga kura.
Unasikia? Ya wapiga kura
Na Mungu ni mkubwa kwamba lile balaa lao walilianza saa 5 sijui 6, watu walishajipeleka mapema asubuhi, wakapiga kura wakaondoka.
Leo hapa naelewa nimesikia wapiga kura. Alafu Lissu wakati ameshinda alisema ameshinda kwa asilimia
Mungu ni mkubwa, hasa kwenye miji,
97.
leo ameshinda 97% ni ya wapiga kura.
hawakufanya kote, hasa kwenye miji. Kwa hiyo ndugu zangu,
Si ndio ushindi wa asilimia 97,
sisi ni Watanzania.
kwa sababu asilimia
Tanzania itajengwa na Watanzania.
Yaani asilimia nzima ya wapiga kura kwenda ndio ilikuwa 97.
Jeraha limetokea, lazima sisi Watanzania tutibu jeraha letu.
100% wapiga kura ni 100%, haiwezi kuwa 97%.
Na hili sio la kwanza. Tulipata jeraha kama hili 2001. Ni Watanzania sisi sisi tukatibu jeraha letu.
Yaani kwamba unasikia hizo 3% zilizobaki, unasikia tatu zilizobaki walitoa vyama vingine.
Jeraha hili halitatibiwa na nje. Nje tutawekewa masharti, tutafutiwa misaada, sijui tutawekewa nini gani, lakini watakaotibu jeraha hili ni sisi Watanzania. Niwaombe tukae kwenye majukwaa yetu. Wazee mna majukwaa yenu, Na kwenye majukwaa yenu mna dini mbalimbali, mna makabila mbalimbali, mna vyama mbalimbali, lakini wote wazee wako kwenye majukwaa yenu. Kaeni mzungumze.